Dabi ya Mzizima imemalizika kwa kushuhudia Azam akiondoka na ushindi wake wa kwanza baada ya kupita miaka takribani 6 tangu walipopata ushindi wao wa mwisho mwaka 2017. Sasa leo kama kawaida yetu tumekuja na sababu ambazo zimepelekea Simba kupokea kipigo hicho. Pia kupitia video hii utaweza kujua wapi timu zote mbili zilikuwa bora, mashambulizi yalijengwaje, wapi pa kuboresha na nini hasa kilichomponza Juma Mgunda katika mchezo wa jana.
Waje
Lini umeona kocha mtanga bwana?
Turudishe hela yetu.
Mwanangu niondoke mwanangu. Mambo yashaharibika leo.
Ila kabla sijaendelea, ningeomba wewe mdau usubscribe ili usipitwe na madini haya ya kiufundi. Bila kupoteza muda, acha nianze kukuelezea kiufundi namna mchezo ulivyokuwa. Kwanza, makocha wote wawili Kally Ongala wa Azam FC na Juma Mgunda wa Simba walijaribu kusomana na kutaka kunufaika kimbinu kulingana na mapungufu ya mwenzake. Kivipi? Kwa sababu Juma Mgunda alijua Azam hupenda kuwa na muunganiko wa karibu hasa eneo la kati. Hivyo aliamua kuleta mchezo kati kwa kuwafanya viungo wake wajae kati ili wawavute Azam wajae katikati, lakini Azam walijua vyema mbinu hii, kwani licha ya Azam kuwa na viungo watatu wa kati ambao ni Akaminko, Isa Ndala na Kenny Muguna, lakini viungo hawa walifanya mikimbio yao pembeni zaidi na kuwaacha Simba wakiwa wengi katikati. Mfano ni huu. Angalia namna viungo wa Azam walivyojitahidi kukaa pembeni katika maeneo nusu ya eneo la kati, huku Simba wakiwa wengi katikati bila kuwa na mchezaji yoyote wa Azam. Hii inakuonyesha kuwa Azam walijua vyema kujaa katikati ni mtego na wangeweza kuadhibiwa kwa kuacha maeneo ya pembeni wazi. Sasa Simba walijikuta wapo wengi eneo la kati, ikapelekea wao sasa kuacha maeneo yao ya pembeni wazi, ambapo Azam waliyatumia maeneo nusu kufanya mashambulizi. Tizama jinsi Azam walivyochagua kufanya mikimbio yao eneo hili la wazi lililoachwa na Inonga ambaye alisogea kumsaidia Nyoni, limetumika na Daniel Lyanga kufanya mikimbio ya kuomba mpira, huku maeneo ya pembeni yaliyoachwa wazi yalitumika vyema na Azam kwa wachezaji wawili kuipa mikimbio katika kila upande ambao upo wazi, huku Prince Dube akishuka chini ili kumhamisha Onyango katika eneo lake. Hivyo Azam walishambulia katika umbo la 1-4 mbele ya kiwanja. Mfano ni hapa, huku wakiyatawala maeneo ya pembeni, hasa upande wa kulia wa Simba alipokuwa akicheza Erasto Nyoni ambaye muda mwingi alikuwa anasogea ndani na kumwacha Kipe akiwa huru,
Eti mpaka Peter Banda anaanza kucheza sasa kama Nyoni, sasa inabidi arudi kumsaidia baba yake. Nyoni na Peter Banda ni mtu na mtoto wake.
akifanya mikimbio katika half space, huku mpira ukiwa pembeni. Prince Dube na Daniel Lyanga hufanya mikimbio nyuma ya mgongo wa Onyango na Henok ili kutengeneza urahisi wa kupokea cross, pia kuwabana mabeki wa kati katika eneo lao wasisogee kutoa msaada pembeni. Mgunda alipoona hivyo alimtaka Nyoni kubaki katika mstari mmoja na Henok na Onyango ili kutengeneza mstari wa mabeki watatu ili viungo wa kati wasogee juu. Matokeo yake wakazidi kuwarahisishia kazi Azam, kwani Prince Dube hakufanya mikimbio nyuma ya ulinzi bali alisogea pembeni ili aweze kutumia mianya iliyopo wazi, huku Kipe naye akiomba mpira upande wa kushoto. Viungo wa Simba kukaa mbali kulipelekea mabeki wa kati wa Simba kusogea mbele ili kufanya pressing kuzuia viungo washambuliaji wa Azam na kujikuta wakiacha upenyo kwa Lyanga kushambulia. Hivyo Azam walijitahidi kuhakikisha maeneo ya pembeni ya Simba yanawekwa watu, na mara kadhaa Nyoni kusogea ndani kuliwafanya Azam kulitawala eneo lake na kulifanya kama eneo sahihi la kuanza mashambulizi. Hata bao la Prince Dube lilifungwa katika upande huo. Wakati wa ujenzi wa shambulizi build up, Azam walitumia zaidi maeneo nusu ya kiungo, yani midfield half space, kwa maana ya maeneo haya, na kulipotezea kabisa eneo la kati. Mfano ni huu: Isa Ndala amesogea nyuma kusaidia kujenga build up na walinzi wake, kisha Akaminko na Kenneth Muguna wanakaa maeneo nusu ya kiungo na kuwaacha Simba wakijaa kwenye eneo la kati. Hivyo haikuwafanya kupata shida kabisa kutoa mpira nyuma na kwenda nayo mbele, kwani walikuwa wapo huru bila kufanyiwa marking. Hiyo ni kwa upande wa Azam. Je, nini kilipelekea Simba kushindwa kupata goli?
Kwanza kabisa Simba walikosa maelewano mazuri wakishafika eneo la mwisho. Mara nyingi waliendeshwa na papara na kila mtu kutaka kufunga. Mfano ni hapa. Hapa Enoch amechagua kupiga golini wakati ambapo Simba ilishatengeneza muundo wa kushambulia. Chama anaomba mpira akiwa katikati ya mstari wa kiungo na walinzi. Huku kulia kuna Nyoni na kushoto kuna wachezaji watatu wa Simba wakifanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya Azam. Ila Inonga akachagua kupiga. Jambo la pili ni wachezaji wa Simba wamekuwa wana uchu wa kufunga na kujikuta wakifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mfano ni hapa ambapo Moses Phiri analazimisha kupiga sehemu ambayo tayari Azam wameweka ulinzi na kuacha kutoa pasi kwa Mohamed Hussein ambaye alikuwa tayari amefungua na kufanya mikimbio katika half space. Kama hili lisipowekwa sawa na benchi la ufundi la Simba, basi watajikuta wanashindwa kuzifungua timu zenye kuchagua kukabia chini. Tatu ni kuwa Azam walitumia umbo la 5-3-2 kwenye ulinzi, kwa Akaminko kurudi chini kuunga mstari wa watu watano katika kujilinda na Simba kujikuta wakikosa kabisa namna ya kuwafungua Azam. Pia Erasto Nyoni alishindwa kabisa kuwa msaada pindi timu inashambulia, kwani alishindwa kufanya mikimbio ya kusapoti shambulizi. Tizama wakati Shabalala akiingia kwenye boksi la Azam, wachezaji wote wa Simba wanakimbia kusapoti shambulizi, yeye alikuwa anatembea, wakati alipaswa kuwa karibu na kunufaika na huu uwazi ili ikitokea mpira wa pili aweze kuutumia. Ndipo Juma Mgunda alipoamua kuua kabisa eneo la kiungo ambapo aliona halina faida kwa kumtoa Mkude na Kapama ili kuleta wachezaji watakaoongeza wigo katika mashambulizi pembeni, ila haikuweza kuzaa matunda. Naomba niachie maoni yako. Pia usisahau kusubscribe na kulike. Asante.
Ndio maana niondoke mwanangu. Haya mambo yashaharibika leo. Haribika mambo leo.